Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Revocatus Constantine.
Ndiyo, wewe umeota nini? Ndoto yako ni ipi?
Mi ndoto yangu inaonisumbuaga inajirudia mara nyingi sana, kukimbizwa na majambazi.
Unakimbizwa na majambazi.
Ndio.
Yaani hiyo ndio ndoto nayo inayomrudia.
Najirudia.
Sawa. Hii ndoto inayojirudia ina maana, inasisitiza. Hili ni jambo ambalo ni hatari. Tafasiri ya ndoto hii, huyu mtu ana vita. Ndio unaanza kuona maisha yake anakimbizwa. Kwa hiyo ana vita, na vita hii automatically imelenga kwenye maeneo ya uchumi. Jambazi hawezi akakimbiza mtu mwenye udaga. Jambazi akimbize mtu amebeba debe la udaga. Kisado cha udaga. Anakimbiza mtu mwenye kitu. Biblia inataja Yohana 10:10 kwamba shetani ni mwizi. Ye kazi yake ni kuiba. Sasa huyu kuna mambo kwenye ulimwengu usioonekana anaibiwa. Ndio maana kumuuliza maswali sio kwamba hajawahi kupata hela nyingi, amewahi kupata hela nyingi, lakini amefanyia nini? Ukija kumuuliza huyu ameshadhulumiwa huyu kwa ndoto hiyo, kwa sababu kazi yake ni kuiba. Jambazi anakukimbiza, kazi yake ni kuiba ulicho nacho. Na ukileta ubishi, kama hajatumwa kwa kazi nyingine kuua, anakuua ili achukue kile ambacho amekusudia kuchukua. Umewahi kudhulumiwa na watu wangapi?
Ni wengi.
Ni wengi. Sasa unaona? Kwa hiyo huyu ni vita, na anaweza akapambana sana. Kwa mfano mwaka huu unaisha, tunaenda kuanza mwaka mwingine. Tukimuuliza mwaka huu amefanya nini au malengo aliyokuwa amejiwekea ni yapi, amefanikiwa, inaweza akakosa. Ukiingia 25 kama hili jambo halijashughulikiwa itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu kwenye ulimwengu usioonekana wapo wanaokukimbiza. Haina maana kwamba majambazi hawa wakati mwingine watakutokea ndio wakukate mapanga. Maana ya kwamba hivi, wewe si unafanya kazi, unapoamka unaenda kwenye kazi yako, haya majambazi yapo. Umenyelewa vizuri? Yapo. Kile ulichotakiwa ukipate yenyewe anachukua. Si unanielewa? Kwa sababu wao wapo kuchukua kile ambacho wewe unatakiwa ni haki yako ukipate, wao wanakibeba. Ndio maana ya hii vita ulionayo. Ndio maana huyu inawezekana kana anapambana, lakini hakuna anachokipata. Na zaidi ya yote, shetani akachomjazia tu kwamba hata kusali unapoteza muda, ili waendelee kumuibia vizuri. Na ndio maana watu wanaoibiwa wakati mwingine wanaona ni kama kwa Mungu wanapoteza. Kwa waganga ulishaenda mara ngapi? Eti kwa waganga ulishaenda mara ngapi?
Mara nyingi.
Mara nyingi. Kiasi cha mwisho kabisa ulitoa shilingi ngapi kwa mganga?
300,000.
300,000.
Ndio.
Alienda kwa mganga wa 300,000. Mganga wa chini kabisa uliwahi kutoa shilingi ngapi?
Sikumbuki.
Ila wa 300,000 ulienda unataka yani ufanikiwe kwenye nini?
Biashara.
Biashara.
Ndio.
Utengeneze mamilioni kwa 300,000.
Ndio.
Ibrahimu anaambiwa hivi, baba, nataka upako wa Ibrahimu, wa Ibrahimu, wa Ibrahimu, wa Ibrahimu. Unataka upako wa Ibrahimu? Akichemka tu na malaria, oh baba, mwanangu baba, usimchukue. Wewe upako wa Ibrahimu mtu anaambiwa huwa. Omba tu Mungu akupeleke kwenye neema. Usake mambo ya watu wengine. Sasa ndugu yangu, huyu anataka mamilioni. Wenzako wametoa sadaka, mama ametoa ndugu zake, watoto wake, halafu wewe laki. Utaishia chini ya laki. Kwa hiyo unaanza kuona kuna vita. Ndoto ya pili,
Kurudi shule.
kurudi shule.
Ndio.
Darasa la ngapi?
La saba.
Hebu imagine huyu ni mume wako anakuambia mke wangu nataka nirudi shule. Darasa la ngapi? La saba. Unaanza kumuuliza kwa hiyo humu ndani nani atatuhudumia? Yaani huyu arudi darasa la saba. Kwa hiyo unaanza kuona ni roho za kurudi wapi? Nyuma. Anachokiota. Sasa si unaona tafasiri tumeipata kama hii. Ameelewa changamoto ni nini? Kwamba huyu hata afanyeje kama hili tatizo alitosoviwa la hii ndoto ikome na wanaoiba maisha yake kwenye ulimwengu. Shetani huyo. Kwa sababu kuna mambo mawili, kuiba na mwisho wa siku kama unafanikiwa manake anaweza akafa katika mazingira ambayo ni ya kupigwa na kuuawa. Iko hivi, mambo huanzia rohoni na kisha huja mwilini. Watafanya kwenye ulimwengu huo, lakini mwisho wa siku watakuja kutimiza kwenye nini? Kwenye ulimwengu wa mwili. So manake ndio maana unaona watu wanavamiwa. Inawezekana wengine walianza kuota anavamiwa, mwisho wa siku ikawa hivyo. Kwa adui anaanza kushambulia kile alicho nacho, mwisho wa siku anatoka. Sasa wewe kwa mfano hapa tumetafasiri ndoto hii, ndicho ambacho kinachokusumbua. Unachotakiwa sasa wewe, sio mimi nianze kutafuta level kwa wapi. Unajua ile ndoto yako ya majambazi ile, wewe zembea tu. Mimi sio mimi. Wewe sasa ndo unatakiwa ujue kwamba mimi na tatizo, na kama na tatizo nilishughulikie. Ndio maana sasa nasema hivi, kwa mfano Ijumaa nataka tuendeshe maombi sana, lakini tukimaliza hapo lazima nje ya pazia, kwa sababu kanisa halitofundisha ndoto tu, halitofanya maombi ya ndoto tu. Kumbe unatakiwa uwe na mwendelezo, wakati mwingine uprivate na mtumishi wa Mungu. Kuna watu wanafikiri ukiombewa jambo moja limeisha hapo. Kumbe inatakiwa uendelee mpaka ile jambo uone kabisa limekwisha, amani imepatikana, hapo ndio unapata ukombozi. Na utakuwa na uwezo wa kusimama mwenyewe na kuweza kujiombea. Sasa leo usiwe kama hao. Baada ya kuomba na tumekamilisha somo hili, kwanza ulifuatilie, upate maarifa, tuombe, lakini ujue namna ya kuomba, lakini tutakuwa na namna ya kuweza kuomba. Wote ambao tuna ndoto tutakuwa na namna ya kuweza kuomba. Maana jambo hili ni mpaka likome, liishe. Wakati mwingine tupate ushuhuda, majambazi bado wanakukimbiza, hamna. Tunampa utukufu nani? Kristo. Lakini ukiombewa hapa, siku mbili imepita, majambazi anakukimbiza. Tumeelewana? Ndio ndoto zako hizo zimeisha.
Ulikuja ukahubiri kuhusiana kuota ndoto mtu anarudi shuleni, ukaja ukaniombea. Baada ya kuniombea nikaota tena narudi shuleni, lakini sio shule ya msingi. Nimefaulu kwenda advance, mimi nikawaambia huko siendi, bora tu niende chuo.
Uchukue tu huyu mwanangu, uchukue, mimi sichukue. Kaa tu mchukue. Sasa tulipoomba ndoto ikabadilika. Akaanza kuota nini? Advance. Yeye akasema nenda wapi? Chuo. Hii bora. Kwa sababu advance si sio darasa la 7. Ni form 6, si ndio? Lakini chuo pia ni daraja ya mbele. Sasa tunaanza kuona kumbe tulipoomba ndoto ilibadilika. Kwa unaanza kuona ni shambulizi. Umeelewa vizuri? Ndoto ikafanyaje? Ikabadilika. Ikabadilika. Kwa maana nyingine huyu akisema sasa, kwa mfano kama ni kusoma, kwamba nataka nisome, sio kurudi darasa la 7. Sema nataka nisome nifike sehemu fulani. Inawezekana chuo, inawezekana kama ana darasa la 7 inawezekana akapata chuo. Kama anataka bado niendelee, anaweza akachukua chuo sasa hivi. Chuo nakubali, unaweza ukaingia chuo fulani, ukaanza kusoma, alafu pia ukaanza kufanyaje? Kusoma miaka miwili ile ya form 4. So unaanza kuona hizi ni hatua za mtu kwenda. Sasa manake tuliomba mabadiliko yakatokea. Baada hapo akapotea. Hakuna mwendelezo. Kwa hiyo naomba tushughulikie hili jambo ili uone mambo yanatokea kwenye maisha yako. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kupambana. Ukijipambania hivyo ndugu yangu hautofika sehemu. Tupate na mwanamke mmoja elfu tufunge kwa leo. Ila kesho itakuwa na muda mzuri. Kesho nataka niachie lisaa lizima la kusikiliza ndoto za watu. Alafu Ijumaa natamani watu watakaofika kesho tujue ndoto yako, tujifunze kupitia ndoto yako, alafu Ijumaa tuzipige hizi vifungo kwa njia ya ndoto. Haleluya.
Lakini pia tutaendelea mpaka somo la ndoto liwe limeeleka, limekaa vizuri, umeelewa na vimekaa vizuri. So, karibu mwanamke mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Mwangwa. Mi ndoto yangu niliota nipo makaburini nimekufa, yani nimezikwa, alafu jina langu naangalia pale kwenye kaburi silioni.
Yaani umekufa
Alafu nimezikwa.
Alafu umezikwa. Unaangalia jina lako
Pale kaburini, si wanaandikaga ile misalaba fulani fulani amekufa. Jina langu pale makaburi silioni sasa.
Ulioni jina lako. Ila umekufa jina ulioni. Bwana pesa sana. Sasa unaona ndoto kama ya huyu amekufa, anachunguza msalaba, haoni jina ya wengine, anaona majina ya kwake haoni. Sasa Mungu anasemaga hivi, nitalikuza jina lako. Unaweza ukawa unaishi kwenye hii dunia, kwa sababu Mungu anaposema nitalikuza jina lako, jina la mtu linapokuzwa lina baraka zake. Ndio maana jina limekuzwa. Unaweza ukawa hapa kwa mfano, let's say kwa mfano, we ni fundi, labda fundi nguo. Umekuja hapa kanisani, lakini eneo la biashara yako kuna mafundi wengine. Kuna mtu kaleta nguo, anaambia huyu fundi hayupo. Anaambia usiende kwa huyu, hapana, mimi nataka huyu. Huyu bwana nasikia sifa zake, anashona nguo ya kiwango. Manake jina limekuwa. Aliye na jina atakapokaa mahali popote watu watamfuata kwa sababu ya ile jina. Kuna watu tukienda kwenye center yetu wanafanya biashara kwa sababu wana majina. Sasa kuna watu wanaishi kwenye hii dunia hufanikiwi kwa sababu jina lako walishalizika. Kwa maana nyingine wewe umekufa, halijaandikwa. Na kama halijaandikwa mtu hawezi kutambua. Sasa kuna uchawi mwingine, maana yake wewe jina lako kwa lugha nyepesi ni kwamba halitokuwa. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye eneo la ndoa, ila kwa zote vile limefichwa. Hivi unajua kuna watu ambao wanaishi kwenye hii dunia hata marehemu aliyezikwa bado jina lake liko hai, ana umaarufu kuliko mtu ambaye anatembea hivi. Hivi unajua kuna mtu hata eneo anaoishi, nyumba ukienda ya pili ya tatu hawamjui. Sio kama unanielewa wewe. Sio kama unaelewa. Sio unaelewa hivi. Unanielewa? Sasa huwezi ukafanikiwa. Sasa huyu maana yake amekufa, jina halioni. Lakini huyu yuko hai. Si yuko hapa? Kwani yuko kaburini? Si yuko hai? Lakini anatembea. Sasa huyu mambo yake yanaenda kimfumfu. Ila ni tunayemuona, lakini vitu vyake vyote ni sawasawa na mtu aliyolala kule aliyoko makaburini. Wanakuwa wamezika. Huwezi kuona kwamba jina lake anaanzisha jambo na jina lake linakuwa na watu wanakuja kwa sababu ya jina lake, kwa sababu alishazikwa. Hakuna utambulisho. Kwa maana nyingine wameua utambulisho wako. Kila mtu ana utambulisho. Utambulisho unabeba jina. Kwenye ile biashara unayoifanya lazima itakuwa ina utambulisho wa jina lake. Yule dada anapika uji mzuri, yule dada. Dada Mwajuma bana na uji wake mzuri kweli. Kuna utambulisho. Sasa hawa wameondoa utambulisho. Wamezika mpaka utambulisho wameondoa. Unaweza ukawa unaishi lakini ni mtu unayeishi waliomaliza mpaka utambulisho wako. Huwezi ukafanya kitu chochote na kikakua. Na kwenye maanga wakati mwingine huwa wanasema hivi, kila ufalme kumbuka una watu wake, si ndio? Wanasema hivi, tunayazika majina ya watu wote, Tunayanyanyua majina ya watu wetu kwenye mtaa huu, mkoa huu, wilaya hii. Kaanga vitumbua, simamia visigino, pika kwa mapishi ya Azam, ita wapishi wa Azam, haitaonekana. Kuna kamoja hapo kana kaanga vitumbua, tena kanatumia, kanasaga na udaga, wanauona kabisa ndo kanautumia. Vitumbua vyake vina udaga lakini ni vitamu. Kwa nini? Walichokifanya ni kwamba tunashusha. Sawa? Mimi nakufundisha aina ya biashara ama chochote. Wanachosema kwamba tunashusha. Hata hizi huduma tulizonazo wachungaji wanasema hivi, kuanzia leo makanisa yote hayatakuwa, tunashusha. Sasa wanaposhusha manake hakuna chochote. Ila utashangaa watu wenye majina yao ambao wako upande wao ndo wanakuwa na wanajenga vita na watu ambao wanaonekana ni wa Mungu. Unaelewa? Unaelewa vizuri? Wanakuzimisha. Wanasema binti tunamzimisha, hataonekana. Kwa hiyo wana uwezo wa kushusha jina la mtu. Sasa ndo hichi anachokiota. Ehe, ndoto nyingine.
Ndoto nyingine, yani mimi nilikuwa ninaota.
Wewe umeolewa kwanza?
Hapana.
Hujaolewa? Hujawahi kuolewa? Yaani hujawahi kuolewa? Wala ladha ya kuolewa hujui. Aha, sawa. Sasa unataka kuniambia hujawahi kuchumbiwa?
Nilishawahi.
Ushawahi kuchumbiwa? Aliyekuchumbia ilikuwaje?
Yupo kijijini kwetu.
Wewe upo mjini. Yaani viliishiaje sasa kama ishawahi kuchumbiwa? Iliishiaje? Eh? Tunafundishana jameni. Iliishiaje? Huo uchumba wako uliishiaje?
Nilimkataa.
Ulimkataa? Sasa marehemu anaweza akaishi na mtu aliye hai? Si hamna. Umeelewa vizuri? Haya, huyo wa kwanza, wa pili?
Wa pili. Wa pili yeye mwenyewe ndo alinikataa.
Hata hawe handsome vipi au beautiful kiasi gani, akifariki hata yule aliyekuwa anaitwa baby anasema kwa kweli hujawahi kuona. Wewe unaona watu wanajizia tu kwamba lakini marehemu kweli harufu ina. Watu wanafika wanasema bana tumuaishe huu mwili umesha. Niwahi kuwepo sehemu mwili huwa kawaida unaletwa unalala ndani, si ndio? Ila watu waliomba po kuwa kwenye chumba alimolala marehemu kwa sababu hali sio rafiki. Sasa mtu anapokufa, Lazaro alikuwa ananuka, wanasema Lazaro ana. Sasa anaposema amekufa, yuko kwenye jeneza, tafasiri nyingine tunaipata, maiti yoyote hufikia wakati inatoa harufu. Hakuna ambaye hata kama ulikuwa unampenda vipi marehemu, yani haiwezekani tena marehemu uendelee kuwa naye. Hata itafikia tu wakati kama ulikuwa unampenda unalia unasema itafikia wakati jamani nikamzike, kwa sababu hali ya hewa itakuwa sio. Unaweza ukawa unalia, ulikuwa unalia hii kwa swaga, hii bado unaanza kuna hii kunafanya hivi. Ile kumbe una kama feni. Au mwingine unakuta kama mama eti hii anafuta machozi, sio mama sio machozi, hali ya hewa imeshaanza kuwa shida humu. Ruhusu tu marehemu akazikwe. Kuna watu wanalia hali ya hewa imeshawazidi mule ndani. Haleluya. Sasa akakataliwa. Sasa wewe unaweza kukuta anakataliwa, anawakataa. Ukisema anaanzisha maisha, hawezi kukaa kwa sababu marehemu wote hawakagi ndani, wana siku chache. Marehemu hata mfanye maendeleo gani, choma masindano, lakini lazima tuazikwe. Wakimkausha, wakamkausha, wakamkausha, marehemu abaki tu kama sanamu la maonyesho. Sasa manake pale kama ni kwenye ndoa sitakuwa function, kuna vitu vitakuwa viendi.
Lakini marehemu fanya mnavyoweza, muweke hata wiki kama Wajaruo wanavyofanyaga. Lakini lazima mtaenda tu kumzika. Sasa wakishakupiga kwa mfano uchawi wa kama mtu aliyekufa wanazika ndoa. Ndio maana kuna mtu anaweza kakaa akwambia hivi, kwa mfano mtu anaweza akakwambia mimi bwana niliolewa nikakaa siku tatu. Siku tatu. Mimi nikakaa siku 4 tu. Mimi nikakaa mwezi. Kwa nini? Hata maiti inaweza ikahifadhiwa mwezi mzima. Umeelewa vizuri? Mwisho wa siku maiti itasema hapa sio kwetu, mnipeleke, ndio mtu anaondoka. Bwana pesa sana. Haleluya. Ama inafikia mahali mtu anasema mimi sitaki kuolewa ama kuoa. Sitaki kuoa au kuolewa. Hizi ni sifa mojawapo. Hakuna marehemu atakayeishi na wanadamu walio hai. Hakuna. Marehemu wakati mwingine anataka aishi kama yeye. Ndio maana wanawekwa sehemu zao. Okay? Ndoto tumalizia mwisho.
Ndoto nyingine nilikuwa namuota mdogo wangu alikuwa na mimba, ile mimba baada ya kujifungua, yani yule mtoto alikuwa sio riziki yake. Na kweli alivyotaka kujifungua alijifungua mtoto akafa.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kweli akajifungua
Mtoto akafa.
Akafa. Sasa jambo la kwanza, umewahi kukutana mtu anasema mimi nikiotaga jambo linatokea. Kuna mtu anaweza akatumika kama lango, alafu yeye anaotaga mambo ya ovyo, hajawahi kuota jambo jema. Kama ni ndugu yako akaanza kwambia nimeota ndoto, unamwambia naomba please hizo ndoto zako sitaki kabisa, sitaki. Kwa sababu hajawahi kuzungumza ndoto ambayo ina mambo mema. Yeye ndoto zake kufikia ni za ovyo. Utasikia nimeota ndoto mjomba amekatwa sikio, unashangaa kweli amekatwa sikio. Utasikia nimeota ndoto umekatika mguu, kweli mtu kakatika mguu. Sasa hivi utamsikiliza huyo mtu? Sasa kuna watu ambao pia unaweza ukatumika kama lango la kupitisha vitu vya ovyo. Lakini wakati mwingine unaweza ukapitisha kama taarifa ambayo inakwambia chukua nini? Hatua. Mimi nakupa A na B zote. Kuna mtu hajawahi kuota ndoto ya mema. Ndoto zake zote ni za mabaya. Huyo muogope. Na anahitajika msaada. Anaweza akawa nuksi kwenye ukoo uliopo ama familia uliopo. Kwa sababu ndio anatumiwa kuwavuna. Ukimwona tu kama amekuja kwako, unaweza ukaomba safari na mke wako na watu wako. Au kumwambia bana samani hapo umekuta na mabegi. Tunataka tuyatoe ndani, kumbe ulikuwa una safari. Kwa nini aondoke? Wewe nilikuja na ujumbe wangu, huo ujumbe nitakutafuta wakati mwingine. Kuna watu wana habari mbaya tu. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa ni mjumbe wa habari mbaya tu. Yaani yeye ni habari nini? Mbaya tu. Kuna watu wana habari mbaya tu. Hajai kuja kwako kwa jema, kwa ubaya tu. Hawa lazima uangalie. Kuna mtu mwingine anatumika kwa lango, anakuwa kama nabii wa mambo ya ufalme huo. Sasa huyu nimeongea hivyo ajichunguze, ama sisi tunaoota ndoto uangalie hivi ndoto zako zimebezi kwenye vitu gani? Je, ni ubaya tu? Haya, jambo jingine, inawezekana kabisa alipewa hiyo ndoto kwamba bana, hii ndoto kuna kitu, chukua hatua, ombea, kemea, taarifa, ila akanyamaza ikawa. Umeelewa? Sasa wakati mwingine ukiota ndoto kama hujaielewa, chukua hatua, muulize mtu anayejua, mchungaji. Lakini kama umeielewa, hebu omba. Kwa mfano hiyo ndoto ya dada mdogo wako ungekemea. Jana nilikwambia hivi, kuna mtu anaishi, unaweza yani mtu ndani ya mtu, unaelewa? Mtu ndani ya mtu. Mtu ndani ya, unamwona huyu sasa Elizabeth.
Tuchukulie sasa huyu Elizabeth, sisi ni watoto wa baba mmoja, familia moja, yani kibinadamu sasa. Yani tumezaliwa na baba mmoja, mama mmoja hapa. Sasa Elizabeth ni huyu, lakini ndani yake kuna mtu anaishi ndani yake. Sasa huyu mtu aliyoko ndani yake ni wa kuzimu, ni wa ufalme wa giza. Yeye aliingia ndani ya Elizabeth ili kuhakikisha anatuvuna huku. Sasa anachokifanya huyu, atamuotesha ndoto. Anakuja anaambia, nimeota ndoto tumemzika nani, ndala ndefu. Anasema naye bana, mandoto yako hayo. Kumbe ndio alikuwa anatoa utabiri. Unashangaa ndala ndefu ameumwa nini, tumbo la kuharisha. Na hiyo hiyo amefariki ndala ndefu. Kumbe huyu anaweza akatumika kama kuhani. Sikiliza, mambo ya kiroho kwenye familia ama ukoo huwa kunakuwa kuna kuhani. Inawezekana ukuhani kwa Mungu ama ufalme wa giza. Sasa kwenye familia zetu ama koo zetu tunazotoka, mtu anaweza kaa ni kuhani wa ufalme wa giza ambaye wakitaka kufanya jambo lolote wao ndo wanamselect. Anachagua kwamba sasa hivi ni ndara ndefu. Kwa hiyo huyu anazungumza, lakini ufalme ndio uliompushi azungumze. Wanamuona kama wao. Na anaweza akakutamkia kabisa, wewe hata mwaka huu utoboi. Kwa ugonjwa huu utoboi. Ndugu yako huko hospitali hapo mtundikiwa dipo, unashangaa akupe pole akupe juice, kwamba wewe utoboi ndugu yangu. Hebu anza kuandika andika nini? Milasi. Anakwambia jicho liko nini? Kavu. Kumbe ni anayetumiwa. Leo utani wako, kuna watu wameshukulia utani, sio utani, ndio amemaliza hivyo. Mwingine anamwambia hivi, mtakufa wote mtaniacha. Yaani mimi nitawazika wote. Huyo mtu pigeni makofi. Ehe. Tukomee hapo mwanangu. Una nyingine?
Na jingine la mwisho.
Ehe, malizia.
Mimi nikiota nimeokota 10,000, yani nikisema hivi leo humu ndani napata hela leo, kuanzia 10,000, 20,000, yani mimi siotagi hela ndogo, naotaga hela kubwa kubwa. Na kweli nikiamka naweza nikaitafuta ndani nikaipata. Sio ya kwangu lakini nikaipata humo humo ndani.
Hehe. Mtu ndani ya. Sasa huyu ataolewa? Hawezi kuolewa. Eliza, niambie, unaota ndoto za kikubwa?
Hapana, sijawahi.
Sema umeelewa au hujaelewa nilichokiuliza? Umeelewa nilichokiuliza? Umeelewa nilichokiuliza?
Ya swali.
Hujaelewa? Hebu njoo mnongoneze. Mnongoneze hapo. Hizo ndoto za kikubwa zipi? Unaota ndoto za kikubwa? Ndio unijibu sasa.
Ndio.
Hey. Sasa wote ndoto za kikubwa, huyu si ameolewa. Sasa akiwaza fedha lazima apewe na aliyemuoa. Kwa nini asimpe? Sasa kwa nini asimpe? Anamkadiria. Ema anasema na Ema unasemaje? Kwa hiyo wewe inatokea tu unawaza kwamba nataka hela.
Nikilala naota na hela. Nikiamka tu nasema humu ndani leo kuna hela. Alafu naenda kuzitafuta kama nilikuwa nimehifadhi mimi hapa.
Unaipata.
Naipata.
Na hamna mtu anayelalamika kwamba ameibiwa. Hakuna. Kwa hiyo mwisho wako ni 20,000.
Hela zinakuwaga nyingi, unaweza ukapata hata 30,000, 40,000.
Mwisho kabisa. Mwisho kabisa shilingi ngapi ambayo unaipata? Mwisho.
Mwisho 70,000.
70,000 mwisho. Sasa hapo inakuwa ni kila siku ama
Yani nikiota tu.
anamkadiria.
Unajua kuna wanaume wale wanakadiriaga. Unaelewa vizuri? Anakupa leo kwa 30,000, anaangalia 30,000 baada ya wiki mbili niombe hela. Sasa manaka anakadiriwa. Anamilikiwa, anakadiriwa. Sio mfululizo, anakadiriwa. Kwa akipata 70 anatafuta kanguo, anavaa nini na nini. Safi. Na akipewa 70 manaka ana mawazo labda kanguo kanini anapewa. Anakadiriwa. Mwanaume moja kati ya vitu ambavyo amepewa ni kumkadiria msaidizi wake. Kwani hujai kuona mambo ya baba nini nataka hela, afa kwambia chukua kwenye suruali kuna wale timu. Humo kuna 270,000, chukua 15,000. Ushai kuuliza hiyo inayobaki unaipeleka wapi? Umeambiwa chukua shilingi kadhaa, chukua na uzidishe utaona. Sasa huyu tukiomba, tukisema tuombe hapa lazima vitokee vya kutokea. Lazima. Ana vitu vingi. Na huyu ndo wale wanaokufaga vifo vya ghafla ama anapotea ghafla. Na ndo maana kaburi lake halina. Kuna watu wanaoondoka kwa design hiyo. Hakuna jina. Anapotea kabisa. Kwa hiyo kuna watu walishapoteza ndugu zao, wanaamua kutengeneza makaburi kwa maana kama tulimzika. Kwa watu wanabaki alikufa, kaburi lake liko wapi? Sasa unaweza kuona huyu kaolewa upande huo, anaweza akachukuliwa kabisa, akaondoka tu akaanza kuishi katika mazingira mengine mpaka siku ambapo akifa basi anakufa, maisha yanaishia huko, ndugu zake wanakuwa hawana maswali, hawaelewi ni nini. Sasa ndio huyu tukiomba hapa yako mambo mengi, lakini mimi nikusisitize usiache kuhudhuria haya mafundisho. Njoo, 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 njoo. Kesho njoo utapata nafasi ya kusikiza, lakini Ijumaa nataka tuendeshe maombi ya nguvu. Umeelewa vizuri? Hii tunataka tuipige mpaka ieleweke. Alafu Jumapili tunachanganya na kitu kingine ambacho Mungu ametupa tena mpaka ieleweke, na Jumatatu. Yaani mpaka inayohusiana na ndoto mtu uelewe na ujue namna ya kuweza kupambania, lakini pia vitu hivyo visiwe sehemu ya maisha yako. Hilo ndio neno la Bwana, lakini mwambie jirani kesho unayo nafasi, kuna lisali moja. Na naomba kwa uaminifu nikwambie, hebu naomba kesho tuwahi, sawa? Nataka hivi saa 9:30 tuombe, saa 10 kasoro nisimame. Mimi nataka nitumie angalau nusu saa tu, alafu niruhusu tusikilize nini ndoto za watu, tujifunze na tupate tafasiri. Na mimi nitakuja na ndoto nyingine ambazo nimewahi kutumiwa na watu na nikawasaidia. Nitakwambia kuna sitotaja jina, lakini nitakwambia kuna ndoto hii, nitakupa tafasiri yake. Tutaangalia vitu vingi alafu tuone inakuwaje. Shika sadaka yako Eliza, usiache kuja. Au wewe unataka uendelee maisha hayo ya kupewa 70,000, au tuombe upate mume kabisa?
Ndiyo mchungaji, nataka niombee.
Upate mume. Sasa kabla tujaomba, ukipewa tena mzigo ulete hapa eti. Ukikutana na hela huko uje nazo. Sawa? Uje nazo usitumie.
Sawa.
Hii wiki hujapewa hela.
Sijapata bado, sijaota.
Mimi natamani apewe hela afu azilete. Mpaka kuoteshe ndoto. Na sasa hivi anatusikia huyu naye huyu.
Mpaka niote sasa.
Kumbe wenzetu unaweza kuwa unamwona dada anapendeza, kumbe anapendezeshwa na mtu asiyeonekana. Haya ndio maajabu. Eliza, Mungu akubariki. Ila naomba usikose, sawa? Usikose wiki hii yote. Haleluya. Umeona maajabu ya ndoto hayo? Hey. Na si wanaume tuna kazi. Napendwa kuhongwa mpaka na wanawake. Unahongwa hela za mwanaume mwenzako asionekana. Tafatwa kwa njia ya ndoto. Aya, shika sadaka yako. Baba, nakushukuru kwa mkono wako ulio mkuu.
Umezungumza na sisi, umesema na sisi. Tunapotoka hapa tunaomba Bwana utulinde, ututunze. Tumekuona wewe ni Ebeneza, umezungumza nasi, umesema nasi. Baba,